Kama wewe ambavyo hukuniambia kama umeoa Jofu.
Lakini bado ulitakiwa kuniambia. Huoni kama ni unyama sana?
Unyama ni ule ulionifanyia wewe. Ulivyoniambia mkeo ni dada yako, ukamleta hapa. Nadhani ni mengi ambayo unayafahamu na sihitaji kukukumbusha.
Hivi unajua hili limeniumiza kiasi gani?
Jofu, mahusiano yetu yalitawaliwa na uongo tokea mwanzo. Tulijijali sisi wenyewe pasipo kujua matendo yetu yanaweza kuumiza wenza wetu.
Uko sawa?
Nipo sawa, nipo sawa.
Una uhakika uko sawa?
Nipo sawa, ni vile tu na njaa. Sijala tangu jana. Nina stress.
Kwangu mimi unaonekana hauko sawa.
Una stress za nini Ana? Mpaka unashindwa kula, unafikia tu unataka kudondoka kweli?
Au labda atakuwa amefunga tatu kavu.
Huu sio muda wa kuleta utani wako Alvin.
Saa, jamani, huo ni utani huo. Si nimeongea ukweli tu. Eh?
Nina stress za kukosa bonus. Ndio, bonus.
Sasa hapo kosa langu nini? Mimi nimekuuliza uko sawa, unaanza kunifokea na kubadilisha ile sauti lako. Leo ni kwanza. Au unataka kunionyesha ubabe au?
Nipo sawa. Kwa nini umeniuliza?
Hivi unajua kama nimechoshwa na hizo mudi zako za kubadilika badilika, utasema ni mama mjamzito. Mara nipe ndimu, mara nipe embe, mara nipe hiki.
Kaa kimya, kelele! Usizungumzie tena masuala ya mimba hapa, sawa? Kaa kimya, acha!
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss
Halo? Njoo ofisini kwangu.
boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Oh.
Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali.
Umeniita madam?
Ule mradi wetu umefanikiwa Neli. Mr. John kanipigia simu. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kuufanyia kazi.
Hongera sana madam. Naona sasa umepata ulichokuwa unakitaka. Kipindi hicho tulikuwa na malengo sawa, au nilifikiria hivyo, lakini sio sasa.
Kwa nini uko hivyo? Unatakiwa ufurahi Neli. Unajua hii project inaweza kukufanya ufike mbali.
Maya, sio kila mtu anakimbilia mafanikio kama wewe. Lakini kwa sababu ni kazi ya kiofisi, ni lazima niifanye.
Sijui unawaza nini Neli, lakini hii project ni lazima tuifanye wote. Na baada ya kazi tunatakiwa tubaki. Tuna kikao kidogo kabla ya mradi.
Samahani sana madam, muda nje ya kazi siwezi kufanya kwa sababu na miadi ya kumpeleka mpenzi wangu chakula cha jioni, na hata isingekuwa hivyo wala nisingebaki kufanya kazi na wewe muda nje ya kazi. Ni kwa sababu silipwi, na kwa kuwa mradi unatambuliwa na kampuni, basi tutafanya kazi sawa sawa na misingi ya kampuni.
Mimi ni bosi wako Neli. Utafanya kama ninavyosema. Utafanya kazi nje ya masaa ya kazi. Utafanya Neli. Na maanisha utafanya kazi.
Sintofanya Maya. Na maanisha sintofanya chochote kile. Fanya unavyotaka.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Ehe, haya, timu makasiriko hiyo. Ehe. Mmegombana nini tena leo? Unajua nini Neli? Huu mwaka nyie msipoangalia, mnaenda kupata madonda ya tumbo. Kwa nini msiache tu viburi vyenu mkakaa chini mkayazungumza haya mambo yakaisha?
Halo Viola. Unaonaje wakati ukitoka kazini tukapitia sehemu tukapata chakula cha jioni kwa pamoja? Basi poa. Nafikiri tutaonana baadaye basi. Aya, kazi njema.
Mzee, hii vita ya visasi siiwezi kabisa. Hapana. Hapana.
Naona Neli ameamua kuendelea na Viola.
Hayanihusu, ni maisha yake Mariam.
Ni wazi kabisa bado mnapendana. Kwa nini msikae chini mkayazungumza na yakaisha jamani? Unajua madam, kiburi hakijengi mahusiano eh?
Fata mambo yako Mariam. Kama ulikuwa unayaweza sana, kwa nini mume wako alikusaliti mbele ya macho yako? Usitoe ushauri wakati yako yanamwagika.
Ha. Kaone kwanza. Ndio maana nataka ameachika. Kana kiburi kama nini? Kembamba. Ndio maana hata unenepi mbwa wewe.
Nice. Nice. Unawaza nini? Mbona nakuita muda mrefu hapa unisikie?
Hakuna kitu, ni mambo tu ya kazini.
Alafu kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, niulize tu, haina shida.
Unaumwa?
Unamaanisha nini?
Kuna dawa nimeziona na nahisi unazitumia, maana zinapungua kila siku nikiwa naziangalia.
Hakuna kitu kama hicho. Ni dawa tu za uchovu.
Dawa za kupunguza uchovu? Sasa kwa nini unywe dawa badala ya kupumzika tu? Na unafahamu madawa hayo sio mazuri pia.
Usio na wasiwasi. Hayana madhara yoyote yale.
Oh, mke wangu. Dawa ikishaitwa dawa fahamu kuwa ina madhara. Kama umechoka ni bora ukapumzika kuliko kunywa dawa.
Sawa, naenda kulala.
Okay, sawa. Hapa nahisi kuna kitu ninafichwa hapa.
Vipi? Uko sawa?
Nipo sawa. Kwani unauliza?
Kwa sababu jana uliondoka mapema sana na Madam Nice alikuwa anakutafuta. Lakini wewe uliondoka tu. Vipi? Kila kitu kiko sawa?
Ndio. Nilikuwa najisikia vibaya, ndio maana nikaenda nyumbani mapema. Ila nikienda ndani nitaenda kumuona kama atakuwa amefika, lakini.
Vizuri. Maana alionekana alikuwa amekasirika kweli. Sijui hata ulimfanya nini.
Sijamfanya kitu, ni kisirani chake tu.
Poa, basi tuende ndani, tunachelewa.
Umeharibu mambo yangu na bado una ubavu wa kupuuzia wito wangu, si ndio?
Nisamee madam. Sikuwa nataka mambo yaende kama vile. Nilitaka kusaidia tu.
Nani ambaye amekwambia nahitaji msaada wako Ana? Ni mara ngapi nimekwambia ufungue mdomo wako wewe?
Nilikuwa nimefunga mbona. Sema tu nilivyotaka kuongea, timing ikawa mbaya. Jofu nalisikia. Sikutaka mambo yafikie huko madam. Nisamee sana.
Hivi una matatizo gani lakini wewe? Usingependa kuzungumzia hayo mambo pale unapojisikia. Huyo Jofu angesikia wapi? Eh? Angesikia wapi?
Ilikuwa ni muhimu sana kwa wakati ule. Nilikuwa na hofu sana kwa sababu Jofu alikuwa anaulizia sana hospitali.
Na ukaona ni bora kuja kufanya dili na mimi kwa ajili ya bonus. Si ndio?
Kwa wakati ule niliona ni muda mwafaka kwa kufanya dili na wewe.
Nisikize Ana. Nakupa nafasi ya mwisho.
Unataka nifanye nini madam? Nitafanya kila kitu ili nisamehe tu madamu wangu.
Sasa basi, kwa kutumia huo mdomo wako, nataka urekebishe haya mambo. Umenielewa?
Nini wewe?
Nataka kuongea na wewe Ana. Na utaniambia ukweli.
Ukweli gani?
Kuhusu kile nilichokisikia mkiongea wewe na Madam Nice jana. Ulisema kuwa mimba ya Madam Nice ni ya kwangu. Hivi ni kweli?
Unataka kunichekesha kweli wewe? Yaani unataka nikwambie kama mimba ya Madam Nice ni yako au sio ya kwako? Mimi nitajuaje sasa?
Lakini jana uliongea kwa uhakika kuwa ni ya kwangu.
Mimi niliongea kwa sababu mlikuwa mna mahusiano naye. Na ndio maana nilijua mimba ni ya kwako mwanzoni. Lakini
unamaanisha nini kusema mwanzoni?
Kabla sijajua kama ameolewa.
Umejua kama ameolewa?
Ndio.
Tangu lini?
Siku nyingi kidogo. Alikuja ofisini kumfuata aende naye nyumbani.
Ana, sikuamini hata kidogo. Sikuamini hata serusi, sawa? Sasa kama ni kweli, kwa nini jana useme kuwa mimba ni ya kwangu? Usiniambie kuwa huo ndio mpango umepangwa niharibie na Madam Nice. Ndio. Itakuwa kweli. Kwa maana umekuwa umekaa na hili jambo kwa muda mrefu sana. Sasa nakuomba tu, Ana, ni bora useme ukweli. Ile mimba ni ya kwangu au ya nani?
Umeniita madam?
Kaa Mariam. Samahani sana kwa nilivyoongea na wewe namna ile jana. Ni kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu kidogo.
Nakuelewa madam.
Samahani kwa sababu wewe ni mtu pekee unayejua kinachoendelea mimi na Neli. Kwa hiyo nimeona bora nikuite, nikuulize labda unaweza ukanisaidia.
Ni kitu gani madam?
Ni kuhusu mimi na Neli, Mariam. Kila kitu kilikuwa kinaendelea vizuri, lakini nashangaa ghafla tu amebadilika.
Ghafla tu na haujamkosea kitu?
Okay. Naweza kusema ilikuwa kosa dogo tu. Tulipanga tuende kuonana, lakini mimi sikuweza kwenda kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi.
Ulimwambia au ulimfokea kama bosi?
Nilimwambia, lakini hakunielewa.
Labda kinachokosekana kwenu ni muda wa kuwa pamoja kama wapenzi.
Nilikuwa kwenye mudi mbaya kidogo, kwa hiyo tukagombana wakati tunaongea. Lakini kesho yake nikamuomba msamaha, lakini hakunielewa kabisa. Ndio kutokuelewana kulianzia hapo.
Labda kinachokosekana kwenu nyinyi ni muda wa kuwa wapenzi. Huenda hicho ndo tatizo.
Mbona tunakuwa pamoja mara kwa mara, lakini ni vile tu anielewi Neli.
Kuwa pamoja wapi? Seksi sio mahusiano madam. Mahusiano ni kutumia muda pamoja na kujijenga. Hivyo mnaweza kuimarisha mahusiano yenu. Kukutana ofisini kila siku ni tofauti na kutoka na kwenda kukaa mahali au kukaa tu nyumbani, tofauti na kazi. Mkiongea tu mambo yenu au kuangalia movie. Hivi madam, wewe na Neli mmeshawahi kufanya hivyo?
Wote tuko busy. Mambo kama haya yanatoka wapi Mariam?
Basi kama hivyo bora muachane tu, kwa sababu inavyoonekana Neli anataka mahusiano ya serious na wewe unataka mahusiano ya kujifurahisha, na unataka afate kila kitu unachotaka wewe. Huzani kama Neli anahisi unamtumia kingono kama bosi wake? Na
Sijamtumia kingono. Kauli yako ni kali sana Mariam.
Nisamee kama nimeenda mbali madam, lakini sio mimi, ni Neli ndo nafikiria hivyo. Na unavyoonekana sio mtu wa kueleza hisia zako kwake. Kama kweli unampenda Neli, kaa naye chini uongee naye, mwambie ukweli akuelewe, ingawa sidhani kama itafanya kazi kwa sababu yuko na Viola kwa sasa. Fikiria madam, mtu wa kuokoa mahusiano yako ni wewe mwenyewe na si mwingine.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun.